Mnaenda wapi? Mnaenda wapi?
Tunapeleka mchanga kwa.
Aha, unapeleka mchanga kwa mganga? Wewe ndio unayemsumbua dada yangu. Wewe ndio unayesumbua akili ya dada yangu mpaka anamdharau baba kwa sababu yako. Hivyo basi tumekuja hapa kwa lengo moja la kukuua tu, si vinginevyo.
Kwa nini unamng'ang'ania dada yetu? Unajifanya unampenda sana, si ndio?
Lakini sio kwamba mimi ndio nampenda dada yenu. Kumbukeni kwamba dada yenu ndo ananifuatilia mimi kwamba ananipenda. Ya nini mnishutumu kwamba mimi ndo namfuatilia dada yenu? Yeye ndo ananifuatilia.
Shut up.
Haijalishi kama dada anakupenda wewe au wewe unampenda dada yangu, lakini tumeongea muda sana, tumekwambia hili swala kwamba wewe umwache dada yangu kufuatilia, lakini lazima tukue.
Dada, hatuna muda wa kupoteza. Cha kufanya tugeuke kuwa nyoka, tumgonge, tumwachie ile sumu, atafia mbele ya safari. Dada, tuwafate.
Mumfate wapi? Na mkamfanye nini? Iko hivi, kama mimi mmeshindwa kunizuru, basi hata mpenzi wangu hamwezi kumzuru. Na lingine msilolijua, baba amekuwa akinituma kazi nyingi sana, na kila kazi aliyokuwa ananipa alikuwa ananiongezea nguvu. Kwa hivyo nina nguvu kuwashinda nyinyi. Hamniwezi kwa chochote.
Dada, iko ndio unachojivunia. Kwa kuwa baba kakuongeza nguvu, ndio hizo nguvu alizokuongezea baba ndio unataka kututesa nazo. Sasa sikia nikwambie, sisi hatushindwi kumwambia baba tuongeze nguvu. Tunaweza tukaongezwa nguvu na tukakuteketeza wewe na huyo mwanaume unayemng'ang'ania. Nadhani unanielewa.
Ni kweli dada, hatuna muda wa kupoteza. Tunatakiwa hili jambo tulifikishe kwa baba mapema iwezekanavyo.
Hivi Mr. Kipala, toka siku ile tulivyokimbizwa na wale nyoka watu, hatujamuona tena Mr. Thomas. Je, una wazo la kuweza kumsaidia?
Unajua majini hawachekeshi. Alafu kumbuka ule ni ulimwengu mwingine. Sasa mimi binafsi yani sioni kama inafaa kufanya chochote juu yake. Alafu isitoshe kwamba yale majini nikiingilia hili jambo yanaweza yatoe hata uhai wangu. Umeona bwana, mimi ninachofikiria zaidi ni kwamba kweli Mr. Thomas ni mshikaji wangu, tunafanya naye kazi. Isitoshe tukio limetokea, tupo juu, tupo naye. Sasa na hapa mimi ambacho nakiona tu kwamba ni kuachana na haya, tuache tu. Mimi sioni kama itakuwa ni sahihi mimi nikiingilia. Kwa hiyo acha tu mimi nipotezea. Akifanikiwa basi poa, mimi nitakuwa na yeye, lakini hivyo siwezi kuhatarisha maisha yangu kwa sababu ya kumsaidia Mr. Thomas. Yeah.
Ni kweli hapo umeongea pointi. Sisi hatuna uwezo wa kupambana na wale watu. Mimi nipo pamoja na wewe. Tuachane nayo tu hayo mambo.
Hivi nyinyi mnachokiongea mnakisikia kweli? Yaani mimi nikafikiri tumekuja hapa, tumekutana hapa tuongee mambo ya msingi. Lakini tena nyinyi ndio unaongea tena, yani kumwacha mwenzetu kabisa na mnamuona anapotea na hali aliyokuwa nayo sasa ni hali ngumu. Inabidi sisi kama marafiki tuwe na umoja, lakini sasa nyinyi ndio mnapanga mbinu za kumteketeza kweli? Mnamuona ana hali mbaya, sio yeye tu, yani yeye na familia yake wote wana hali mbaya, lakini nyinyi ndo hapa sasa hivi mmekaa chini mnaongea ujinga. Hivi ni nini? Mnafikiria nini?
Wewe sikiliza, sisi hatufungamani na wewe.
Vyovyote vile kama unamsaidia basi kuwa baridi wewe msaidie bana.
Sisi tunaondoka letu kwa heri.
Hivi nyinyi yaani mnaondoka mnaniacha? Kubwa. Kweli pata shida ndo wajue watu. Leo ndo nimeamini hayo.
Oh yeah, yeah, yeah. Oh na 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 na. Maisha yangu yapo hatarini, kila siku vibweka, nitafanyaje? Wanawaza kwa nini mimi sina tara. Chanzo cha haya yote ni utajiri, mganga umenipoza, nitafanyaje? Hata sipumui, kila siku mimi ni mabala. Oh, hebu niache na maisha yangu, usinifate, nina mke wangu, na kama mali siyo shida kwangu, nitasubiria, mana imekuwa gumzo na mateso kwangu. Kuna muda nawaza nimrudi Mungu wangu, nikifikiria maovu yangu nachanganikiwa. Oh. Hebu basi sema kipi nikufanyie, labda naweza kawa salama. Swala la kunipenda eti kuwa na mie kamwe halitowezekana. Kwanza ni tofauti wewe na mie, kamwe hatutofanana. Kwanza we ni jini tofauti na mie, hatuwezi kupendana. Penzi la jini nyoka linaitesa ndoa yangu, penzi la jini nyoka, BabaJoan nakosa penzi. Lini nitakuwa na amani? Penzi la jini linanikosesha raha, penzi la jini nyoka.
Mke wangu, mke wangu, hakuna haja ya kulia. Mimi sifi, nitateseka tu, lakini kufa siwezi kufa. Usilie sana mke wangu, unavyolia na mtoto anakosa furaha. Mimi sifi.
Eti ufi. Ufi nini mume wangu? Unasemaje ufi? Na wakati mganga alitupa masharti, alitupa siku 3 tu mume wangu. Alituambia tupeleke mchanga ndio uzima wako. Lakini wale majini wamekuputa ule mchanga wote wamekunyang'anya. Ona sasa mume wangu, afu unasema ufi. Hivi unategemea usipopeleka ule mchanga uzima utatolea wapi? Hebu angalia mume wangu, mwone huruma huyu mtoto. Ukishafariki mimi utaniacha mjane. Jitahidi basi mume wangu. Acha kunipa matumaini yasiyokuwa na faida. Acha kuniona kama kipofu eti unaniambia ufi wakati mchanga huna mkononi.
Basi usilie mke wangu. Mke wangu, nimekusikia. Hizo ni wasiwasi tu, lakini bado nina nafasi. Nina uwezo wa kwenda makaburini nikauchukua ule mchanga na nikampelekea mganga peke yangu bila kuwashirikisha marafiki zangu, bila kumshirikisha Mr. Kipala na wenzangu wote ambao tunafanya nao kazi. Kwa kukuhakikishia hilo mke wangu, hebu mnyanyue mtoto. Mimi naenda sasa hivi, na nikiupata mchanga moja kwa moja naenda kwa mganga. Siwezi kufa mke wangu. Najua nikifa utapata fedheha na huyu mtoto wangu. Siko tayari. Siko tayari. Sasa hivi naenda.
Nyie niliwaambiaje? Kwa hiyo mnataka kushindana na mimi eh? Nawauliza nyie wadogo zangu, mnataka kushindana na mimi?
Dada, huwezi kutushinda kwa chochote kile. Lazima tutimize maagizo tuliyoagizwa na baba.
Dada, hatuwezi tukamkaidi baba kufata maagizo yako hata siku moja. Hicho kitu ukiweke akilini, kisa mapenzi yako kwa yule mwanaume, hata siku moja.
Aha. Sasa ngoja niwakuonyeshe. Ah, mpenzi wangu yuko salama sasa.
Mganga, naomba unisamehe sana, lakini pia imebidi nikimbilie kwako, pengine naweza nikapata msaada zaidi, kwa sababu nilijitahidi kwenda na ndugu zangu mpaka makaburini na tulibahatika kuchukua huo mchanga. Kipindi tunajaribu kuuleta mchanga kwako, wale nyoka wawili walitokea na walifanikiwa kunipokonya mchanga ule. Nilirudi nyumbani na mke wangu, lakini ilinilazimu nirudi makaburini mwenyewe kuchukua ule mchanga. Kipindi najaribu kurudi, nilikutana pia na wale nyoka wawili, ndipo walipoanza kunifukuza. Sehemu pekee niliona nikikimbilia nitapata msaada ni kwako mganga. Najua nimekosea kutouleta mchanga huo, lakini please, please mganga, kama kuna namna yoyote ile unaweza ukaniambia nifanye kuachana na hili swala zima la kuchukua mchanga katika kaburi ambalo nilivunjia yale mayai, naomba uniambie nifanye, maana hili naona ni gumu na mke wangu anahuzunika sana mganga. Naomba unisaidie mganga, please. Mganga, najua hujui Kiingereza lakini naomba unielewe please. Yani nahitaji msaada wako wa dhati. Naomba unisaidie mganga. Mganga, mke wangu anateseka mganga. Kama nikipoteza maisha, mke wangu atapata taabu.
Kama ni kufa, ungekuwa umeshakufa. Mshukuru sana Jini Nyoka, maana wadogo zake baada ya kuchelewesha mchanga walitaka wakumalize, na wale wadogo zake wanapewa nguvu na babao. Sijui kama unanielewa, kwa sababu mchanga umeshindwa. Ninakupa zoezi jengine, ili sharti ukishindwa, sina namna nyingine ya kukusaidia. Wewe na mkeo mnatakiwa muambatane mchana kweupe, saa 6 kamili mwende sokoni. Mkifika sokoni katikati mfanye mapenzi.
Mganga, saa 6 mchana Au saa 6 usiku?
Nimekuambia mchana, zingatia nilichokisema.
Okay, mganga, mimi niko tayari. Ni bora aibu nitakayoipata katikati ya soko kuliko fedheha atakayoipata mke wangu baada ya mimi kufariki akiwa na mwanangu. Nitamconvince mke wangu, tutaenda kufanya mapenzi katikati ya soko, na imani tutaweza. Mke wangu atamani mimi nife, hapendi kabisa.
Fanya hivyo, acha ujinga wewe. Are you stupid? Acha kujikanyaga. Amka uzingatie niliyokuambia.
Chanzo cha yote ni utajiri, mganga umeniponza, nitafanyaje? Hata sipumui, kila siku mimi ni mabala. Oh, hebu niache na maisha yangu, usinifuate nina
Sikia nikwambie BabaJoan, mpaka sasa ungekuwa umeshafariki. Lakini mimi ndiye ninayekulinda mpaka sasa uko hai. Halafu huyo mganga unakoendaenda kilingeni kwake, huyo mganga huyo ni mbwa tu kama mbwa wengine.
Lakini jini nyoka, kumbuka wewe ndio unanifuatilia. Na swala la mapenzi mimi siwezi kuwa na wewe. Wewe ni nyoka, mimi ni binadamu. Alafu pia mimi nina familia. Au unataka nife familia yangu iathirike? Unataka nife familia yangu iteseke? Kumbuka mimi nilikuja makaburini kwa ajili ya kutafuta maisha yangu yawe mazuri na familia yangu. Maisha ya kimaskini hayaridhishi. Ndipo ulipoanza kunifuatafuata. Basi nisamee.
Lakini kumbuka wewe ndio ulikuwa unanifuatafuata nyumbani. Umesahau?
Lakini mimi sikujua kwamba pale makaburini ndio kwenu. Kwa sababu pale mimi najua wamelala wafu. Na matambiko kama hayo ya utafuta utajiri, mizimu yanafanyika pale, na sikujua kwamba na wewe nyoka pale ndo nyumbani.
Sasa iko hivi, nataka mpaka mwezi wa pili huo umeshanioa.
Mume wangu. Kweli mume wangu kabisa. Hilo haliwezekani mume wangu. Haliwezekani kabisa. Yaani kweli mume wangu tutoke hapa mimi na wewe. Mguu mosi mguu pili mpaka sokoni. Tena kati kati ya soko mume wangu. Kwenye hadhara ya watu twende tukafanya mapenzi mume wangu kweli. Mume wangu huko kwenye kujidhalilisha mume wangu. Huko ni kujidhalilisha, haiwezekani.
Sasa mke wangu, kuliko mimi nife, nikuache wewe na mwanangu mkiteseka kwenye dunia bila.
Msaada na kufanya hilo jambo mara moja katikati ya soko. Mimi niendelee kuishi, nitafute pesa kwa ajili ya kumlinda mwanangu na wewe mke wangu, kwamba ifike siku moja Mungu abariki tupate pesa na sisi tutambe kama wao. Kipi bora?
Haiwezekani mume wangu, haiwezekani kabisa. Tena sikubaliani na hilo, sikubaliani na hilo kabisa. Hivi mume wangu, jiulize, hicho kitu ambacho mimi naona nataka tukakifanye katikati ya soko, tena kwenye hadhara ya watu. Hebu vuta picha mume wangu, sokoni jinsi kulivyokuwa kuna watu, alafu tuwe yaani tuvue nguo. Huoni kama tunajidhalilisha mume wangu?
Okay, fine. Kuliko nife na hilo jini nyoka, ni afadhali nijiue mwenyewe mke wangu.
Mume wangu, nakuomba uje kidogo mume wangu. Mimi kuna kitu nimefikiria.
Kitu gani?
Yaani nimeona ni bora niende mimi makaburini mume wangu nikachote huo mchanga kuliko kwenda kufanya mapenzi katikati ya soko mume wangu. Mimi naona hilo ndio litakuwa solution kwangu na nitaweza.
Mke wangu, kama mimi mwanaume nimeshindwa kufikisha huo mchanga, wewe utaweza? Pengine nisikukatalie, unaweza kufanikisha. Nenda kajaribu, lakini kuwa makini mke wangu, kuwa makini. Wale jini nyoka ni wakorofi mno. Kuwa makini mke wangu.
Haishindikani.
Penzi la jini nyoka,